Epuka kupotezea mambo haya matano ikiwa unahitaji kufunga naye ndoa. Haijalishi ni mambo ambayo alisha kuyafanya miaka mingi iliyopita. Fahamu kabisa kwamba kuna mambo ambayo kama mtu alisha kuyafanya ni mambo ambayo mtu huyo huwa utu unamuondoka, haijalishi alisha kuyafanya miaka na miaka. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna maana ya wazazi wetu wa kipindi hicho walikuwa wanapokuwa wanatafuta mwanamke au mwanaume walikuwa wanatafuta historia ya hiyo familia. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba epuka kupotezea mambo ambayo mtu aisha kuyafanya kipindi hicho kwa sababu ya kuamini kwamba yalikuwa kipindi kile. Hapana, kuna mambo ambayo hautakiwi kabisa kuyapotezea kama mtu aisha kuyafanya. Kwa hiyo nimeweza kusogezea haya mambo matano ambayo kama mtu aisha kuyafanya basi epuka kuyapotezea, kwa maana ni mambo ambayo mtu yoyote yanakuwa yameshamuondoa ubinadamu, utu, upendo, kwa maana hayo ni mambo ambayo huwa yanaondoa utu kwa mtu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua. Jambo la kwanza kama mtu aisha kulifanya, epuka kulipotezea, ni kwamba mwanaume kuwa na makundi ya wenzake kwa ajili ya kupiga mtungo wanawake. Haijalishi hiki kitu kama mwanaume alisha kuifanya miaka hiyo iliyopita, fahamu kabisa kwamba huyu mwanaume atakuwa hana ubinadamu, kwa sababu ni jambo ambalo alilifanya lilimuondolea ubinadamu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii jambo hutakiwi kulipotezea, haijalishi la miaka 100 iliyopita. Hapana, ni kwamba ni jambo ambalo unatakiwa kufahamu kwamba huyo mwanaume atakuwa hana ubinadamu, haijalishi eti alisha kuifanya miaka fulani imepita. Kwa hiyo ni jambo ambalo hutakiwi kulipotezea ikiwa mwanaume alishawahi kuwa na makundi ya kuwapiga mtungo wanawake, fahamu hilo jambo na hutakiwi kulipotezea. Jambo la pili, mwanamke kupigwa mtungo na wanaume zaidi ya wawili kwa ajili ya kupata pesa au kwa ajili ya kujimwambafai kwa wao wanaume kwamba yeye ana uwezo wa kuhimili wanaume zaidi ya wawili kwa wakati mmoja. Ikiwa mwanamke alishawahi kulifanya hili jambo, haijalishi la miaka mingapi imepita, fahamu kabisa kwamba huyo mwanamke hana ubinadamu wala utu. Kwa hiyo inatakiwa unafahamu hilo, na kama utalazimisha kuoa huyo mwanamke, fahamu kabisa kwamba utakuwa unamfumania mara kwa mara. Fahamu kabisa hilo jambo. Na pia jambo lingine ambalo hutakiwi kulipotezea ni kwamba mwanamke au mwanaume kushiriki kutoa mimba au kutoa mimba. Ikiwa mwanaume alishawahi kushiriki kutoa mimba au mwanamke kutoa mimba, haijalishi ya miaka gani imepita, fahamu kabisa kwamba ni jambo ambalo hutakiwi kulichukulia ni kawaida, kwa maana huyo mwanaume au huyo mwanamke hana ubinadamu wala utu. Kwa hiyo ni jambo ambalo hautakiwi kulichukulia la kawaida kabisa. Na pia jambo lingine mwanamke kama alishawahi kufanya mapenzi na babu, yaani mtu ambaye ana umri kama babu yake, kwa ajili ya kupata pesa au kwa ajili ya kupata jambo fulani, hususan kazi. Kama mwanamke alishawahi kufanya hili jambo, haijalishi la miaka fulani imepita, fahamu kabisa kwamba huyo mwanamke ni jambo ambalo hutakiwi kabisa kulipotezea, kwa maana huyo mwanamke sio mtu sahihi. Yaani hutakiwi kulipotezea hilo jambo, na ikiwezekana kabisa usio huyo mwanamke. Na pia jambo lingine ambalo hutakiwi kulipotezea, mwanamke kufanya mapenzi na hao wanaojifanya ni watumishi wa Mungu, haijalishi alifanya miaka gani imepita, fahamu kabisa kwamba huyo mtu sio mtu sahihi, na pia ni jambo ambalo hutakiwi kulipotezea kabisa. Kama unahitaji ushauri wa video za kufanya faragha ama kupata kitabu ambacho kitakusaidia namna ya kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736, na kama upo nje Tanzania anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.